Action!
Ngojeni kwanza. Mpaka nasikia adhana.
Azana ipi bwana na wewe naye dogo?
Adhana hii.
Kweli kweli Steve.
Adhana ipi?
Tunaendelea. Sema dogo, umenifurahisha sana. Inaonekana wewe umelelewa katika mazingira mazuri kabisa ya kidini. Nakupa hii kama motisha kidogo, sawa? Na ili liwe funzo jamani, huyu mtoto mdogo kakumbuka sisi watu wazima tumesahau kusikia jamani. Tunakosea sana.
Namba kawaida mtu kama hajasikia.
Tuendeleeni jamani, tuendelee.
Action. Mimi nina Mngwa samani kwanza mpaka nasikia mziki. Mambo ya shetani kwanza. Hem, tusubiri mziki upite kwanza.
Mziki uko wapi mjomba?
Mziki sasa jamani. Wewe hujasikia si huo nasikia, si boringo hiyo. Wewe unasikia mziki? Hem, tusubirini kwanza mziki upite.
Wewe, hapo yuko serious kabisa jamani. Wewe, una matatizo gani wewe? Yaani unatunyamazisha sisi kwa sababu ya mziki?
Sawa basi tuendelee. Naomba na mimi basi 2000 au unapendelea? Basi basi shoot. Yes, hii inaitwa White Skim Wallput kutoka Magic Builders International. Ya, inalinda ukuta dhidi ya fungus. Wewe mteja, ewe fundi unayetengeneza nyumba, unatakiwa kuskimu ukuta kutumia White Skim Wallput kutoka Magic Builders International.
Kolko ana shilingi ngapi?
White Skim Wallput. Sasa mnacheka nini? Huyo bibi yako.
Almanusula ise.
Oya bro, siti ya mtu hii kaenda toilet.
Kwani mimi ni nani? Sina mimi ni mtu mzee. Na kama siti ya mtu sijui ameenda toilet, si angetoka ni hapa siti angeenda nayo toilet. Nisikilize ndugu yangu sawa? Usinitoe kwenye concentration ya FIFA World Cup. Niache nitulie niangalie mpira kombe la dunia bwana. Mimi mwenyewe ni mtu.
Able to guide the ball away. The strike is there. It's another massive save. Hakimi with the strike. And the response from Verbruggen is another massive one.
Jamani, nani tena huyo?
Pisha kwenye siti yangu.
Kama siti yako, mbona upo kwenye siti yako? Jamani, hebu tusitone kwenye concentration jamani.
Mzee, nilikuwa nimekaa hapa, nikainuka nikaenda toilet, nikamwambia bwana mkubwa niangalizie siti hapa.
Nisikilize, unasikia? Wanaume wenzako wanagombaniana viwanja huko, wewe kweli unakuja kugombaniana siti kweli?
Unaongea ushubwada eh?
Umejuaje?
Mzee, eh? Unajisahau eh?
Ah, nanili kiongozi.
Nakuuliza unajisahau?
Hello, how are you? Shalom, shalom kiongozi. Ah, mimi nikajua ile hapa ni jimbo ambalo liko wazi, kumbe tayari limegombaniwa. Ai, kiongozi, mimi nilikuwa nakulindia hapa siti, na kama unavyojua kwenye hii kipindi cha FIFA World Cup ukichelewa tu siti washakaa watu. Siti yako hii hapa bosi. Sasa wakati unakaa kwenye siti, chukua hii hapa jipoze bosi. Haya.
32 years to the day since they last met at a World Cup.
Bosi, bosi, kwa amani eh? Okay, basi cheers.
Since they last met at a World Cup.
Wow.
Netherlands 3-year feud in this huge.
Awea sana.
Kesho tarehe 7 mwezi wa 7 mapema sana nitatoka. Tutatoka Watanzania kwa pamoja kuelekea Saba Saba. Tukutane pale. Mimi kama balozi wa Zaki Enterprises Company nitakuwepo pale kwenye banda letu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Wateja wanaokuja nitawauzia mimi mwenyewe. Kama nilivyowaambia, nimeshusha bei ya vitu. Kuna TV, kuna sound bar, kuna mablender, kuna majagi ya kuchemsha chai, kuna kila aina ya electronics, kuna simu, kuna charger, Kwa hiyo mimi nitawapunguzia bei, mtafika pale nitawauzia mimi mwenyewe Mjeshi Kikofia. Tupo Kijijini Street, ukifika pale kwenye mabanda Sabasaba. Kwa hiyo kesho jamani, wakishe tutoke jamani, tusikae ndani. Watanzania kesho tutoke tuelekee Sabasaba kwa ajili ya kujinunulia bidhaa nyingi sana. Nikukumbushe kupita kwenye banda la Zaki Enterprises, nitakuwepo mimi mwenyewe ndio nauza pale. Bana, Mjeshi Kikofia tunakutana kesho ndani ya Sabasaba Vijijini Street, sijui Kijijini Street. Kwenye banda la Zaki Enterprises Company. Kesho tutoke wanangu, msikae ndani.
Yaani tangu ninyolewe, eti ninyolewe, tangu mninyoe sipati usingizi kabisa. Ikifika tu mida hii saa 9 saa 10 lazima nitoke nje niangalie kona kona hizi, nimwagie maji ya baraka nini, maji ya upako. Alafu nimekuja kugundua kitu kimoja, wachawi na Arsenal ni jamii moja. Wote wanapenda kona. Umenipata? Bila dimbili huwezi kuelewa hizo. Alafu kila nikifikiria kabila la huyu mtu aliyeninyoa au aliyeniloga, naona kabisa Mkuli hawezi. Mkuli hawezi kuwa mchawi kwa sababu mchawi inabidi kwanza uwe kimya kimya. Alafu unaingia kwenye kona hivi. Mkuli hawezi kuwa mchawi. Mkuli anakwambia hapana bana, nipita kwenye kona kati kuna mlango bwana. Hapana. Na bado nikupe nyama, kwamba mimi sizitaki hizo nyama. Eti Matiko unaweza hilo? Yaani hawezi, Mkuli hawezi kuwa mchawi. Lakini nikipiga rada zangu tena vizuri, naona kabisa Mzanzibari hawezi kuniroga mimi. Kwa sababu kwanza Mzanzibari ana roho nzuri. Ni mstaarabu, lazima angeniamsha. Anakuta nimelala hapa, anasema yahe weye, naamka hapa,
Aina hii ya vijana wana mchango mdogo sana katika taifa.
anaambia pole kwa usingizi kwanza, najua ulikuwa mbali. Asema mmekuja nkuloge. Sasa naambia uko tayari nkuloge au uko vizuri niondoke? Usika nsemeze yako watu, oh, hami mbaya, hamekunloga bila taarifa. Hapana. Naambia uko tayari tuanze, kama uko tayari nichukue boti saa 1 sasa tumpodole michanzani pale. Nkula urojo na nafikia kwa kibu ila folo. Mzanzibari hawezi. Sio hawezi. Halafu nikipiga hesabu labda watani zangu haya waniroge, nasema hapana, haiwezekani. Kwa sababu haya wataona mimi sina hadhi ya kurogwa na wao. Yaani haya anaingia ndani kwangu anasema yaani Leonardo jina lote hili ana TV inchi 43. Anazidiwa na Afrika ni inchi 54. Yaani mimi nachukia mimi. Aya, wenzake wanalala na pajama, yeye analala na jeans. Aya, mkitakana usiku mtachoma na mazipu. Yaani bora ningemsikiliza Tutashobya niende Uswisi nikaroge, nachoma mafuta nakuta ujinga huu. Yaani haya kwanza kuachi hivi hivi. Utasikia nilisikia ni msomi ataenda kwenye kutafuta makabati huko masivi mpaka yapate. Anakutana na vyeti pale, degree la 7,
Huyu
form 4, form 6. Masters kiko wapi?
Kumbe mjini ndio na akili.
Masters ya kioni.